Huyo ndio Sheikh Iddi bin Shabani kutoka kule Mumbwi Handeni, ambaye misafara iliyotoka mikononi mwake ni Costa 8. Swalu ala nabi. Sasa basi, anatangazwa rasmi kuwa ndiyo kiongozi mkuu wa kanda ya Handeni kuhusu masuala yote ya Kirashadi. Limekuja jambo la Kirashadi lolote litapita kwake, na yeye ndiye msimamizi mkuu wa kanda hiyo, na kama jambo halikupita kwake litakuwa jambo hilo ni batili. Yeye ndo msimamizi mkuu Sheikh Iddi bin Shaban. Sheikh Idi, naibu aninong'oneza kwa niaba ya mudiri, anaambia usije kasahau kama tulivyokuambia, lazima atoe salamu. Kwa hiyo Sheikh Idi, kuna ijaza nyingine wapewa tu kwa surprise. Unataka kupewa ijaza Sheikh hapa? Kuna vitu vingine hufundishwi, utaletewa usingizini. Kwa hiyo ndio mambo yenyewe ya shauri yako. Toa salamu Sheikh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewafanya hawa viongozi wa Rashadi kuniambia jambo hili, kwa kuwa ni jambo la dini, mimi nimelikubali. Lakini pia tarehe 12 ya mwezi wa pili niliwaomba viongozi wangu wa Rashad kuja kwenye hauli ya baba, na kulikuwa na mvua na naibul mudir alikuja. Hii ndiyo sababu. Katika hutuba ya naibul mudir aliwazungumza sana Waislamu pale kwamba wahamasike kupeleka watoto, lakini pia sio sababu Rashadi wilaya Handeni hakuna tawi hata moja. Akaomba kuwa na sisi pia pamoja tuna taasisi zingine, lakini pia sisi tuunge mkono, kumuunga mkono Al-Allama Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwani. Ziara yake ya mwisho ilikuwa ni kwangu madarasani tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka wa jana, ndipo akazungumza nami na mashehe wangu wote hawa waliokuwepo kwa wakati huo. Tamko alionihusia ni kusoma na kusomesha, na nife hali ya kuwa ninasimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa yoyote ile atakayeniambia kuna kalima ya la ilaha illa Allah, basi nikiliweza nitalipeleka mpaka pale atakapoona yeye kwamba hapa sasa hapawezi, watanisaidia wenyewe. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haya, bila ya kutawilisha,